Ukitoa uwanja wa Mkapa unaomilikiwa na serikali na Azam Complex ulioko chini ya klabu ya Azam FC ambavyo vimejengwa katika karne hii ya 21, viwanja vingi vinavyobaki nchini vinavyotumika katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vimejengwa katika uongozi wa awamu ya kwanza, kwa maana nyingine vimeanza kutumika karne iliyopita. Sio Nelson Mandela huko Sumbawanga wala uwanja wa Samora huko Iringa, uwanja wa Mkwakwani ambao umekuwepo tangu wakati wa ukoloni, au hata uwanja wa Amri Abeid ama uwanja wa Uhuru unaotumika katika shughuli za kitaifa kama vile sherehe za uhuru na maadhimisho ya sikukuu ya Muungano, ama uwanja wa Jamhuri Morogoro, ama uwanja wa Amani Zanzibar, ama basi uwanja wa Lake Tanganyika unaotumiwa na Mashujaa, vyote vimejengwa kabla ya karne ya 21. Tukio la mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB kuhamishwa kutoka Manyara kwenda New Amaani Zanzibar huenda likawa limewaumiza wakazi wengi wa Babati mkoani Manyara waliotarajia kuziona timu zenye uzito mkubwa hapa nchini, Azam FC na Yanga, zikimenyana katika dimba la Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Licha ya TFF kutoa sababu za mchezo huo kuhamishwa, ikiwemo miundombinu ya uwanja, kuna haja ya wamiliki wa viwanja nchini kujitafakari na kuchukua hatua, na pia vyama vya soka vya mikoa kuangalia namna bora ya kuanzisha viwanja vipya na kurekebisha vile vilivyopo. Tuchukue mfano wa uwanja wa Amri Abeid ulioanza kujengwa mnamo 1971 na kukamilika mnamo 1972 na ulitumika hasa kwa mchezo wa soka ukijulikana kama uwanja wa Mfalme George wa Sita. Mwaka mmoja baada ya ujenzi kukamilika, Kanali Middleton na mwenzake Gray walikabidhi uwanja huo kwa halmashauri ya mji wa Arusha, na kwa heshima yao barabara inayotoka Mianzini kuingia kituo kikuu cha mabasi inayopita pembezoni mwa uwanja ilipewa jina lake ambalo limedumu hadi leo. Historia ya uwanja huo ilibadilika kati ya mwaka 1976 na 1977 baada ya serikali kuamua uvunjwe na kujengwa upya na kupewa jina la kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta ambaye alikuwa ni mmoja wa wanasiasa na magwiji wa lugha ya Kiswahili hapa nchini kabla ya baadaye kuchukuliwa na Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Viwanja vingine ni pamoja na CCM Kirumba uliofunguliwa mnamo 1980, Ali Hassan Mwinyi wa Tabora na uwanja wa Mkwakwani uliopo Tanga. Ni ukweli usiofichika kuwa wakati wa awamu ya kwanza miundombinu iliyokuwepo ilikuwa na uwezo wa kuifanya Tanzania iandae michuano mikubwa hata ile ya AFCON, lakini kwa kipindi hicho haikuwa kipaumbele tofauti na ilivyo sasa. Nia ya TFF ya kuipeleka baadhi ya michezo kwenye mikoa ambayo haina timu ligi kuu ni njema kwa kuwa inatoa hamasa kwa walengwa kufanya kitu kama ambavyo imekuwa katika mkoa wa Kigoma ambapo ilichezwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam miaka 2 iliyopita na kupelekea kuwepo kwa timu ya Mashujaa katika ligi kuu soka msimu huu, ama ambavyo imekuwa katika klabu ya Pamba kutoka Mwanza. Hata hivyo, ipo haja ya kuboresha miundombinu hasa ya uwanja na si kusubiri mpaka kutangazwa kwa michuano mikubwa kama vile AFCON, kutokana na ukweli kuwa Simba na Yanga zimefanya mpira wa Tanzania uanze kukua na kuchukua sura mpya barani Afrika. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Frank Damas.